MCL Digital.
Malalamiko rasmi kuhusiana na NIDA katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna presha kubwa ya watu kupata vitambulisho vya taifa. Hiyo presha inatengeneza vitendo vya rushwa. Ni presha ambayo imetokea katika mazingira ambayo NIDA wenyewe hawawezi kutoa huduma ya kutosheleza. Yaani pale panapokuwa na demand kubwa kuliko supply, tatizo la rushwa linakuwepo. Ni presha hiyo. Sasa hivi watu wanataka namba za NIDA ili wasajili simu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa nini malalamiko yako mtaani lakini hapa hayako? Pale ambapo rushwa inawafaidisha wananchi huwa hailalamikiwi. Tunasema watumishi wa NIDA wanaomba rushwa, lakini sometimes unaweza kukuta wananchi wenyewe ndio wanashawishi hii rushwa. Ukienda ofisi za NIDA pale sasa hivi kuna foleni ndefu inazidi mita 50. Sasa mtu anaona kuliko nikae kwenye hii foleni ya mita 50 nitoe rushwa ili nifanyie huduma chap chap. Rushwa namna hiyo hailalamikiwi. Yaani wananchi pale wanapofaidika na rushwa hawalalamiki. Ndio maana ni habari za mtaani kwamba NIDA kuna rushwa, lakini hamna taarifa inayolalamikiwa rasmi. TAKUKURU itaendelea kutoa elimu ya makatazo dhidi ya rushwa kwa wananchi. Umma kuhusiana na wakulima wa pamba ambao walikuwa wanadai fedha zao na hawajalipwa, tumezifuatilia na tumeweza kutibu tatizo kwa asilimia naweza kusema 99. Kwa nini? Tulipata takwimu za idadi ya kilo za pamba zilizonunuliwa kwenye kila AMCOS. Tukapata takwimu ya kiasi cha fedha kilicholipwa kwenye AMCOS husika. Tukafuatilia kiasi cha fedha kilicholipwa na kampuni kwenye AMCOS husika, tukatofautisha kile kiasi kilicholipwa na kiasi cha fedha zile AMCOS zilizolipa kwa wanachama, ile tofauti ile pale. Kwa hiyo hatukupata taarifa kutoka kwa mtu mmoja mmoja, tumeenda na takwimu ambazo ziko kwenye ofisi za serikali, ofisi za bodi ya pamba, ofisi ya afisa ushirika kwenye wilaya husika. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba hili tatizo tumelitibu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wale wote ambao wameuza pamba yao na hawajalipwa tulihakikisha kwamba wanalipwa. Tumeweza kudhibiti upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 104 na kuokoa majengo yenye thamani ya shilingi milioni 420 katika kipindi hicho cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2019. Taasisi ya kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza, yani TAKUKURU imefanikiwa kuokoa shilingi milioni 30 676,600 majengo na kudhibiti upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 74 84,700 katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2019. Fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 30 676,600 zilizookolewa zimewekwa kwenye akaunti maalum ya serikali iliyoko Benki Kuu ya Tanzania, na fedha zilizodhibitiwa kiasi cha shilingi milioni 30 milioni 74 84,700 zimerejeshwa kwa wakulima wa pamba waliokuwa wamedhulumiwa malipo yao na vyama vya ushirika vya msingi, yani AMCOS, katika wilaya za Magu na Sengerema. Wakati huo huo, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imeanzisha hatua za kurejesha serikalini majengo yaliyopo kwenye kiwanja namba 32 Kitalu W Capri Point jijini Mwanza, nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 420. Yaani kwenye kiwanja hicho, kiwanja namba 32 Kitalu W Capri Point, kuna majengo manne. Kuna majengo makubwa mawili ya kuishi na servant quarter moja na store, jumla majengo manne, na tumefanyia uthamini Na thamani hiyo ya fedha milioni 420. Majengo hayo yamejengwa kwenye kiwanja cha serikali kwa ufadhili wa serikali ya Uholanzi na yalikuwa yanatumiwa na shirika lijulikanalo kwa jina la TANESA lililokuwa linajishughulisha na kupambana na ukimwi kwa kuzuia, kutibu na kupunguza makali ya ukimwi. TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2019 imefanya ukaguzi wa miradi 16 ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 21.2. Kati ya miradi iliyokaguliwa, miradi 9 ni ya ujenzi ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1.6, miradi mitatu ni ya elimu ambayo ina thamani ya shilingi milioni 684.9, miradi mitatu ni ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 17.4 na mradi wa afya mmoja wenye thamani wa shilingi bilioni 1.4. Kwa upande wa uchunguzi, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2019, jumla ya malalamiko 206 yalipokelewa. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 31 yanahusu serikali za mitaa, yaani wenye viti na watendaji wa vijiji, mitaa, vitongoji na kata. Idara ya elimu ina malalamiko 25, vyama vya siasa malalamiko 20, ardhi malalamiko 19, mahakama malalamiko 15, polisi malalamiko 13, vyama vya ushirika malalamiko 13, taasisi za fedha malalamiko 11, mali asili malalamiko 6, afya malalamiko 6, ujenzi malalamiko 5, TANESCO malalamiko 5, maji malalamiko 4, taasisi za dini malalamiko 3, biashara malalamiko 3, kampuni za ulinzi malalamiko 2, uvuvi malalamiko 2, ustawi wa jamii malalamiko 2, kilimo malalamiko 2, uhamiaji lalamiko 1, michezo lalamiko 1, baraza la ardhi lalamiko 1, TRA lalamiko 1, madini lalamiko 1, manunuzi lalamiko 1 na sekta binafsi malalamiko 13. Na pia katika kipindi hicho jumla ya majalada 20 ya uchunguzi yamekamilika. Pamoja na kuwepo kwa ufuatiliaji wa karibu wa vitendo vya rushwa na kuelimisha wananchi, katika kipindi cha Januari hadi Machi 2020, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imejipanga kuongeza kasi kwenye uchunguzi, ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo pamoja na kufuatilia mali za serikali zinazomilikiwa na watu kinyemela. Tunatoa wito kwa wananchi kwamba tukumbuke mwaka huu 2020 ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, madiwani, na hivyo wananchi tuwe makini kwa kuepuka vitendo vya rushwa pindi, kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Subscribe MCL Digital.